Vijana wataka kuitwa vijana, vijana wajiita wazee. Ndio hivyo, karibu sana Hussein Mgandi ndani ya 90.7 Radio Salam. Na itakuwa vyema tu saa hii pengine kwa faida ya msikilizaji pale nje utuambie Hussein unajishughulisha na nini, unajua ili mtu aweze kupata ile taswira kikamilifu ya kwamba je, Hussein Gbaba, japo ni Gbaba kijana, anajishughulisha na nini?
Naam, kwanza kwa wasikilizaji ambao wanatusikiza hivi sasa, acha ni wasalimu kwa Waislamu, asalamu alaikum.
Mhm. Mhm.
Kwa ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Huyu Gbaba ambaye ni Hussein Mgandi hivi sasa yupo Mombasa kwenye pitepite zake za kutafuta hali ya maisha.
Mhm. Mhm.
Anafanya na kampuni moja hapa Moi Avenue, inajiita Erido Enterprise ambayo inadili na mambo ya computers, laptops, cameras, yani vitu zozote zinadili na ICT.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pale ndo nipo nafanya kwa ile kampuni.
Mhm.
Naam.
Kwa hivyo huko tu katika
Sasa niko katika hali ya teknolojia.
okay.
Yes brother.
Karibu sana, karibu sana Hussein.
Asante.
Lakini tukiangazia tu kwa masuala ya vijana, Salma, unajua sisi vijana ndio watu wa mkoa wakituangazia sana. Kumekuwa na zoezi ambalo tumekusikia tu ukijaribu kunani ili swala la kujaribu kuwa kama tunasemaje activist. Umesikia ukiwa kama activist vile vile katika maeneo ya mwanaharakati wa kijamii, ukijaribu kuangazia masuala ya vijana kujitokeza kuandikisha kura, shughuli ile ilikamilika pengine.
Mwanaharakati wa kijamii. Naam.
Je, unadhani pengine vijana walijitokeza kikamilifu kwa shughuli ile, na kama pengine hawakujitokeza, shida ni nini? Ama sisi kama vijana tatizo letu ni gani?
Asante sana kwa swala hilo kuliangazia.
Mhm.
Kwa kweli watu wa IEBC walijitahidi kwamba watatoa siku 30 na zoezi lile ni kweli lilikuwa performed, lakini halikuwa successful kwa sababu kiukweli ni kwamba vijana, mimi nitasema hawakujitokeza kabisa, na sababu ni kwamba hakukuwa na ile really awareness ya vijana kwamba watu wajitokeze, na zile locations zenye walikuwa washaeka ni kwamba zile vitu zilinyamaziwa kabisa.
Mhm. Mhm.
Nilipata mpaka nilienda kwa sababu nilikuwa sana kwa ground nikatafuta. Hivi majuzi tena bado napigiwa simu naambiwa, bwana, saizi kuna watu kama 20 hata hawakujua kabisa kama stations ziko wapi zenye watu wanajiandikisha kama wapiga kura. So hiyo ni challenge, alafu muda pia ulikuwa kidogo. So wale wenye walikuwa ni wahusika kama watu vile chief, kwa sababu watu wa IEBC walikuwa before wafike kwa eneo lazima muone chief, ambaye chief labda ndo alikuwa ataeneza ujumbe kwa village elders ndo aambie watu wake, lakini yale hayakuwa vizuri, ule awareness haikufanywa vizuri kwamba watu wajue kwamba siku fulani watu wa kuandikisha kama wapiga kura watakuwa mahali fulani.
Mhm. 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 Kwa hivyo unasema kwamba hakukuwa na ile awareness ya kutosha.
Hakukuwa na awareness ya kutosha.
Which is makosa upande wa nani?
Mimi makosa naona siwezi sema yako sana kwa wananchi, mimi nitasema ni wale wale ambao wanahusika, kwa sababu yes, kwa sababu mimi pia niliulizia nikasema lakini si walifika kwa station zao siku zenye zilikuwa zisha kuwa updated kwamba zifike, lakini watu wanasema sisi hatukuambiwa.
Mhm. IEBC.
Unajua, kama kwa mfano nikiangalia wadi yangu ya Makina ni kwamba kuna vituo vingine watu walikuwa wafike kama vile Egu Primary, lakini utapata Egu Primary pale iko katikati.
Mhm. Mhm.
Kuna sehemu zingine za ndani watu hawakupata ile awareness. Yule labda mzee wa mtaa yeye alijua tu kwamba wanakuja Egu, lakini hata bado yeye hakuweza kufika kule. So unapata ni challenge kwamba watu wafike pale kujiandikisha.
Kwa sababu hata
So walikuwa yeye sana sana pia walikuwa wanabei sana kwa hizi main roads sana sana, hawakuwa sana wanaenda interior. Kwa sababu ya nini? Pia wanao wanalia kwamba hawana pesa ya kufika kule interior.
kwa hivyo unasema kwamba IEBC ndio ya kulaumiwa kwamba kidogo ile exercise haikuwa publicized.
Hiyo mimi naweza sema hivyo.
Lakini vijana, unajua vijana ukiangalia kuna baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakisema kwamba wako na ile kasema kwamba hata mimi sasa nikaenda kuandikisha na hao viongozi ambao tunawachagua hata hawatusaidii, mimi sioni umuhimu.
I think mi nadhani hiyo ndo sababu kuu.
Mhm.
Mimi nikisema hiyo ndo sababu saizi, kusema leo kweli, vijana wameamka na wapo tayari kupiga kura mwaka ujao, na wanajua kwamba wakijiandikisha kama wapiga kura ndio watajitokeza mwaka ujao.
Aha. Mhm. Mhm.
So mimi kusema vijana saizi vile venye labda wameachwa nyuma, tayari wanajua kwamba wameachwa nyuma, ndio maana unadhania kwamba hawaoni umuhimu wa kwenda chukua kama wapiga kura, lakini so far saizi mimi naona percentage kubwa ya vijana wameamka, na ni kwamba Pia nao lazima wachukue kura.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ile awareness kama ingefanywa vizuri, mimi niko sure kwamba very big numbers ya vijana wangechukua kura.
Mhm. Kwa hivyo bado wewe unasema kwamba vijana, hata kama pengine kuna hiyo kasumba ya kwamba wengi wao ni watu wa kupuuzilia mbali kwamba ni sio muhimu, sijui nini sijui nini, lakini wewe unasema bado tu ni ile awareness ndio ilichangia watu
Bwana ndugu yangu Omar, ukisema kijana vijana saizi tuseme ni yule mtu ako na miaka 18.
Aha. Mhm.
So far saizi kama yeye alikuwa 18 years kama 2018 amepiga kura, bado hajapiga kura so far.
Mhm. Mhm.
So ina umuhimu kwamba akachukue, na wengi labda wamepata vitambulisho but sasa awareness hawajapata kwamba wako mahali fulani kwenda jiandikisha kama mpiga kura.
Ndio.
Wengine tayari saizi washajitoa kwamba hawapo pale kwenye kituo chao cha kupiga kura, yuko labda Nairobi kwa masomo.
Mhm. Mhm.
Utapata yule ako na challenge kwa sababu akienda kwa mfano kama hajachukua kama mpiga kura, anaweza kwenda kwa Huduma Center akaenda akachukua, lakini kama yeye labda yuko hakuna Huduma Center karibu, bado pia ni challenge, hawezi akachukua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ushaona? Ambapo sasa ukifika hata ukienda wana watu wa IEBC wenyewe walikuwa wanakuambia mpaka lazima ufanye nini? Uende main branch tena uwe na barua ya chief ya kwenu ndio unaweza ukaandikishwa kama mpiga kura kama labda hakuna Huduma Center karibu. So pia hiyo ni challenge. Mbona wasiweke ile kama ni kwamba uko mahali popote pale unaweza ukajiandikisha kama mpiga kura kwa kituo chenye unataka wewe kama kupiga kura.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo unasema
Sio lazima usafiri bado uende kule kule tena ukaandikishwa kama mpiga kura.
unajua kitu ambacho I think tume inaogopa ni ile hali ya watu kufanyiwa transfer. Unapata vijana wa huko wanatolewa, wanaambiwa we register mtu wa Kilifi kwa sababu wewe ni mtu wangu, wewe mimi nataka kufa na wewe, hata kama nitafanya nini, nenda kuwa registered. Sasa hiyo I think ndio maana walijaribu ku centralize hizi vitu. Kama pengine wewe ni mtu wa Samburu, ni mtu wa Samburu. Kama wewe ni mtu wa Mvita, mtu wa pengine Mwembe Tayari, haya hapo Mwembe Tayari. Kama wewe ni mtu wa Old Town Ward, hapo Old Town.
Sasa kama walijaribu kufinya hizo maneno, mbona bado unaweza andikiwa barua na chifu na ukaenda ukabadilisha?
Mhm. Yeah, the system is there pengine, lakini I think kuna vitu ambavyo pia wanaogopa.
Kwa sababu saizi transfer, Omar, saizi wewe uko Mombasa.
Mhm.
Unaweza Radio Salamu inaweza ikakupatia transfer kwamba utaenda ofisi ya Nairobi.
Mhm.
Na wewe mzuri kwamba mimi ninataka nipige kura nyumbani na imekupatia kule.
Mhm.
Wewe kama wewe saizi mpaka urudi mpaka kwenu uchukue barua ya chief ndio uende kwa main branch kwa eneo bunge lako ndio wewe ukabadilishwe kama mpiga kura. Kwa mfano 2017 ulichukulia Nairobi.
Mhm.
So hapo utapata ni challenge kuja huku, schedule zako labda zimekushika, utafikaje huku?
Mhm.
Ni challenge hiyo, utabaki hivyo hivyo sasa kwamba hutapiga nyumbani kwa vile sasa wewe 2017 ulipiga Nairobi.
Ehe. Naona Hussein anajaribu kutetea vijana. Leo amepata mtetezi leo.
Nipo kwa vijana ndugu yangu.
Sina. Mpenzi msikilizaji, 0705 07778567 nambari zetu za simu ziko wazi, upande wa SMS na WhatsApp 0707446325. Je, uko na kauli gani kuhusiana na vijana kujitokeza kuandikishwa kura? Kwa sababu naona mwaka 2022 umefika sasa, watu wamekuwa wakisema kwamba vijana tuamkeni, tuone kama ni kuchaguana, sisi kwa sisi tuchaguane, lakini sisi ndo hatujitokeze kuandikisha kura. Je, itakuwaje mwaka 2022? Kwa sababu hapo ndo ni challenge sana. Sasa hii pengine tuseme kwamba tayari tumeona ile turnout imekuwa mbovu sana ya watu kujiandikisha. Mwaka 2022 umewadia. Je, unadhani pengine vijana wanajitokeza kupiga kura wale ambao wameandikishwa?
Mimi nasema kwamba nafasi ipo ya vijana, najua watajitokeza, kwa sababu pia vijana ambao pia wamejitokeza kwamba wanataka uongozi wapo na ni wengi, na najua vijana watasimama na vijana ambao wapo wamejitokeza.
Mhm. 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 Mhm.
So hiyo kasumba ya kwamba labda hatapiga kura, yani sisi saizi hatuna kabisa.
Mhm.
Vijana watapiga kura 100% kwa 100. Na mimi venye najua ni kwamba walitoa information kwamba huenda itakuwa na kama mass registration ya next year.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi langu ni ombi kwanza kwa vijana wale ambao labda mtu uliachwa nje, jaribu kwa uwezo wako, ujaribu upate hiyo kadi ya kura.
Mhm. Haya, jaribu tu kutambua tambua. Bishop Bernard Kamanza anasema anategia sana kiongozi. Shukran sana. Athanas Mdoi Tangia anasema congratulations brother, we the youth should take up the leadership mantle and lead from the front. Alafu kuna Shinick Shives anasema niko tuned. Shukran sana, naona watu wanazidi kutufuatilizia kabisa, lakini kumbuka unaweza kufuatilizia vile vile kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook @SalaamKenya, alafu upande ule wa nambari ya simu ya moja kwa moja 0705778567. Upande wako naona jamaa bado wamenani. Tukizidi kusonga mbele, Gbaba, Kama unavyojiita, naona kuna watu wengi sana.
Naam.
Naona kuna mmoja alikuwa amuuliza swali mapema sana na itakuwa vizuri sana nikuulize nisije nikasahau, kwa sababu unajua watu wengi wamekuwa wanasema kwamba ukisikia mtu anasema mimi kijana niko mwanaharakati, anataka kuingia siasa, na kama anataka kuingia siasa, wengi wale wanaharakati ni watu ambao wanatumika.
Naam. Naam.
Je, pengine Gbaba umejaribu kujiita mwanaharakati kwa sababu pengine mwaka 2022 uko na maazimio yoyote ya kuingia siasa kama kijana ama ni vipi?
Ndugu yangu, swali hilo kwanza limefahamu vizuri kuja mapema kabla hata labda nifike. Gbaba ama Hussein yupo kwa kinyang'anyiro mwaka ujao kuwania kiti cha udiwani wadi ya Makina. So vijana mjue kwamba ni muhimu kwa kuchukua kura kwa sababu Gbaba yuko mtaani na yupo sana ndugu zangu. Kwa hivyo asiwe na wasiwasi. Mimi nipo nitawania kiti cha udiwani wadi ya Makina.
Kwa hivyo wewe unasema utasimama.
Nipo imara, nipo imara, nipo vizuri.
Sawa. Hilo swali ndo laja hapo, kwa sababu bila shaka ni mtu ambaye ni mtu wa mtaani, anaitwa Chome. Anasema muulize Hussein, kwa sababu kumekuwa na fununu nyingi sana kwamba vijana wengi wanatumika.
Naam.
Je, yeye ni mmoja wapo ambao anatumika kwa sababu alikuwa mkaribu sana na mheshimiwa wa sasa wa eneo la Makina. Je, anatumika kugawanya kura za wanataru ama ni vipi?
Ndugu yangu, acha nikuulize swali kwanza Bwana Omar. Politics ama siasa ni career ya kivyake. Ni kweli ama urongo?
Kweli.
Ndugu yangu, saizi mimi bado ni kijana mdogo sana. Endapo nitakubali mimi kama mimi nitumike, miaka ijayo nitaambia nini mtu ama nitaambia nini wale wazee, wale akina mama, wale vijana wenzangu ambao nishawahi kaa nao, na nikuambia kwamba azimio langu ni kwamba nikomboe yule mtu mwenye hajiwezi miaka ijayo, kwa sababu kama ni siasa inaniingia kwa damu na ni kwamba ni lazima nitasimama nayo. Ni endapo saizi kama nitakuwa natumika, nikitumika vibaya kuanzia sasa, miaka ijayo nitasema nini? Nitakuwa nimeuliwa kabisa. So ndugu yangu, mimi sipo tayari kutumika. Acha kwamba natumika, situmiki na sipo tayari kutumika na mwanasiasa yoyote ama kiongozi yoyote ambaye ako na madhumuni mabovu kuharibu kijana.
Kwa hivyo unasema kwamba wewe si project.
Nasimama mimi kama mimi. Project ndugu yangu haikupeleki mtu mahali popote. Utalipwa pesa ngapi ya kwamba labda wewe ukomboe kijana mwenzako? Nimesimama mimi kama mimi na ile timu ambayo tulianza nayo nadhani ipo inajua ukweli wa mambo, usidanganywe kwa sababu saizi acha nikupe mfano kwamba wewe kama Omar, kama ungeonekana na kiongozi fulani uko karibu naye, alafu azimio lako lifike, endapo uta diverge kidogo, lazima pale utaambiwa ah, huenda ni hivi, ile huenda sasa ni propaganda hii, tusifuate. Ndugu zangu, la umuhimu ni kwamba Nichome Boniface mwenye alikuwa ameuliza hilo swali, Mtenzi, ndugu zangu, mwambie aniamini mimi kama Gbaba, ananijua kutoka mbali.
Chome Mtenzi.
Usimamo wangu anaojua. Mwambie simama na Gbaba hivyo hivyo na utafika mbali.
Aya, Salma, naona umetabasamu sana Salma. Swali lolote kwa sababu naona ameamua anasema kwamba yeye haezi tumika, lakini tumekuwa na hiyo trend kwamba vijana wengi hutumika by the way. Unapata kwamba tukiona hapa mahali ni stronghold ya mtu, ai, na kuna mtu anataka kukuja pale, rafiki yake fasta simama, anakusupport support transport nini nini, print ma t-shirt nini, lakini anajua tu hapa zitagawanyika ili mimi kule kwingine nifanye nini nipate walkover.
Sasa Omar, ndugu yangu, angalia. Kwa mfano sasa usimamishe mtu. Unajua pia hiyo nayo riski. Umesimamisha yule mtu alafu yule mtu awe ground yake kwa vizuri achukue. Utafanyaje? Umemsimamisha mtu, labda umemsponsor au umemtengezea hizi materials nini, amemwaga ground. Alafu yeye apite. Huyo mwenye sasa mwerevu atakuwa ni nani? Ni mwenye amesimamishwa au ni mwenye sasa amesimamisha?
No, unajua
Ameharibu materials zake, amesimamisha mtu alafu yeye amempita. Itakuwaje hapo ndugu yangu?
0705778556. Mpenzi msikilizaji, nambari yetu ya simu iko wazi. Naona pale Mnyaka Kaingo anasema Dogo Hussein Kaingo, kura kwako, shukran sana. Hassan Mangali anasema nategea nikiwa maeneo ya Songo Songo Island Tanzania, kijana tunamkubali, shukran sana. ZB anasema nakubali show, shukran sana. Naona watu wanazidi kumiminika upande wa Facebook live, shukrani. Unaweza ukanifuatilia kupitia mtandao kwa sababu tuko live kupitia mtandao wa Facebook @OmarMazera, upande wa moja kwa moja vile vile @SalamKenya. Alafu unaweza ukapiga simu ama ukatumana jumbe yako kupitia nambari ya simu 0705778567, ile moja kwa moja upande wa SMS na WhatsApp 0707463325, ikiwa bado nambari iko wazi kabisa, kwa sababu inaona Watu wamejaribu tu, kila mmoja anaingia pale na tujaribu tu kusonga mbele. Hili ni swali ambalo kidogo liko open kwa vijana, kwa sababu vijana tumeona wanang'ang'ana sana, lakini hao ndo watu wa kwanza kujaribu kulaumiana kwamba wanaingia siasa wakisema kwamba sisi tunaingia tunatambua shida za vijana, wanapopata kiti kujaribu kuingia mitini, wanaanza kuingiwa na ule wanasiasa. Sasa unapata jamaa tint kioo, vijana wanasema Hussein yule, Hussein yule mchizi wangu sana yule, lakini jamaa hadundi tena, manyumba na huko juu juu, unamuona tu huko, sijui amesema nini bungeni huko kwa vyombo vya habari, nyumbani haonekani. Je, pengine unadhani ni kitu gani ambacho huchangia sana wanasiasa wanapoingia kwenye mamlaka kujaribu kusahau kule walikotoka?
Sababu ya kwamba kiongozi anaweza chaguliwa alafu ajisahau, huko ni kujisahau, kwa sababu utakuwa hujui zile shida za yule mtu mwenye amekuchagua. Ndio maana utapata mtu unamchagua anaenda anapewa maloni za magari, ananunua gari kubwa. Unapata vijana wako mtaani wanasahaulika. Ni kwa sababu ni kujisahau tu kwa kiongozi. Mimi naona ni kujisahau, alafu na kiburi, labda hana ile moyo wa kusaidia, utapata kujisahau. Lakini sasa okay, mtu mwenye sasa endapo utajisahau kama vile ndugu yangu, utaenda wapi? Miaka 5 ni kidogo sana. Ujue ukijisahau, ukiwafungia kioo tinti, alafu mavijana unawacha mtaani, huwezi wa empower ndugu yangu. Miaka 5 ikifika uko down. So kama wewe uko pale kwa sababu ya project, kwamba upo kwa sababu ya kujivunia mwenyewe, tumbo lako lishibe wewe kama wewe, lakini hutasaidia mtu yeyote, basi miaka 5 ikifika wewe uko nje.
Kwa hivyo unasema kwamba ni kujisahau tu kwa mwanasiasa.
Ni kujisahau tu na kujifanya na kujua mimi bana, mimi acha nijifanyie familia yangu iwe vizuri, kama ni project nitengeneze, na nikitoka pale, yani yeye hata huenda hata miaka ijayo hata simama, kwa sababu tayari atajua yeye tayari amefeli, so hata simama. Kwa hivyo ni kujisahau tu.
Kwa hivyo unataka kusema wanasiasa wote wanajisahau, kwa sababu majority wao wako hivyo. Unapata kwamba unaweza sikia sasa ni wakati wa siasa, watu watatembea na mabaiskeli, watu watapanda madaladala, watu watajifanya sana kwenda sokoni na vikapu kusalimiana na watu.
Naam.
The moment siasa imeisha, hivyo ndo soko utamwona tena 2027 akitafuta kitu.
Ndugu yangu, ukitembea na baiskeli, ukitembea na kikapu, ukitembea na nini, lakini kama unajulikana bana, huyu ni mbovu, ndugu yangu, watu wakajitetea vipi? Wewe ujue tu kwamba wewe hauna chako ndugu yangu. Watu saizi washaamka. Yaani hilo lazima tuwe nalo kwamba saizi watu washaamka. Watu saizi ndugu zangu akili zimfunguka. Ni kwamba bwana, kama kiongozi hufai, hufai. Kama wewe unajiita mheshimiwa na huheshimu yule aliyekupigia kura, ndugu yangu hufai. Sasa yani hata usijitetee. Wewe kama ni mbovu, endelea kuvaa masuti, endelea kutembea na gari kubwa, endelea kufunga vioo, usiwe na wasiwasi. Lakini ujue kabisa kwamba saizi watu wako live na hawalali na wanaambiana ukweli. Yaani saizi ground ni tuichape ukweli wa maneno kwamba ndugu yangu huyu hafai, huyu hana. Yaani waambie tu kweli wale wananchi watakuelewa.
Anaitwa Hussein Mgandi huyu, kijana ambaye anasema kwamba mwaka 2022 yuko kinyang'anyiro.
No.
Vijana tunazoea sana hii siasa ya kutumika. Oh, fikeni mahali fulani mkutane na mtu fulani, ama njooni watu 10 mvuruge shughuli ya mtu fulani, ama mumfukuze mtu fulani. Je, wadhani saa hizi tumeamka na tuko tayari kuelekea katika siasa ambayo haina vurugu?
Hilo lipo na mimi najua bado litatumika sana. Kwa sababu ya nini? Unajua mtu waga uangalia ile home, yani bedroom ya mtu. Akiona kama baba yuko mahali yuko vizuri na labda kuna function yake pale. So yeye huwaga hutumia pia kuonga vijana, anatumia 100 moja. So huwaga ipo kweli, na vijana mimi najua bado watatumika kwa sababu kuna tu issue ndogo ndogo pia ishaikuwa juzi, na mimi nikaonelea okay, poa, kama mtu anaweza kwamba afanye kitu fulani ama amlipe kijana kwa sababu ya amefika mahali kwenye ile ground sio kwake. Nilifika pale mimi nikaambiwa ile story, nikasema poa, hamna noma, lakini nikamwambia vijana kuweni na msimamo. Kama ni kwamba wataleta pesa ama mpatie pesa, ile pesa iko ni sana. Ile pesa sasa, hilo ndo sasa linafaa sisi kama vijana tuambiane ukweli kwamba wale wanaokuja sasa hizi, unajua akikupea pesa yeye amekununua, endapo atapata. Ukija ukimwambia ndugu yangu mimi naomba kazi, anakwambia ndugu yangu nilikulipa ile time, mimi nilikupa, Lazima ile 10,000 yangu ama 20,000 niilipe kwanza ndio mimi nikuangalie wewe, na ile 10,000 ama 5,000 ujue ni miaka 5. Kwa hivyo hiyo 100 yenye unapewa yeye pale anairekodi. Mimi Gbaba nikija pale nakwambia maneno, sikupi pesa, uhakikishe mimi ndo yule mtu mwenye naweza nikakusaidia, maana najua una tabu. Lakini kijana saizi watatumika, lakini wasitumike hivyo kwamba labda asiwe na msimamo. Watumike lakini wawe na msimamo kwamba sisi tunakula hizi pesa za huyu bwana, tumbwage chini, tusimamishe kiongozi ambaye atasaidia vijana.
Wacha tusikie kwenye laini ya simu. Radio Salam, hello. Hello Radio Salam. Karibu sana.
Asante, ni Hussein kutoka Kitengwani, eneo bunge la Ganze.
Karibu sana Hussein kutoka maeneo ya Ganze kule.
Mi naona si eti kujitokeza kwa vijana ndo yaani shida ni hawa nao tunaowapigia. Kwa maanake sasa wewe ukipiga hiyo kura wasubiri upate manufaa, lakini sasa shida ni kwamba hawafanyi. Sasa hata kiupande wangu mimi, yani kama mimi ni mara ngapi watu wanapiga kura na wanufaiki?
Kwa hivyo unasema kwamba wanasiasa hao ndo wanachangia vijana hawataki kuenda kwa sababu ile kama kuwasahau wale ambao wamepiga kura.
Ndio hivyo sasa, manake sasa tunachukua kura na kila baada ya miaka 5 kura zapigwa, lakini yale manufaa je ni yepi? Manake sasa tunapiga kura kila wakati, lakini sasa manufaa hakuna. Sasa shida si vijana, shida ni wale wale wanaotaka zile kura.
Shukran sana Hussein kutoka maeneo ya Kitengwani, maeneo ya Ganze. Jamaa wetu kutoka kule maeneo ya Kitengwani, kaunti ya Kilifi, maeneo bunge ya Ganze. Shukran sana, unasikia? Kwa hivyo vijana wenyewe bado wanajua kwamba shida si sisi, shida ni nini?
Naam.
Hao hao wanasiasa. Wacha tusikie mwingine kwenye laini ya simu. Radio Salamu, hello. Wa alaikum salam.
Hali zenu hapo
Alhamdulillah.
Madam President huyu. Sasa mimi nitasema hivi, nawapongeza sana hao vijana. Unajua siku zote vijana hutumiwa za pressure group kama huyo mtoto wangu aliongea hapo. Lakini safari hii mimi naomba vijana msitumiwa za pressure group kabisa. It is better kama huyo kijana amesema anataka kusimama, simama, upambane hata kama na mimi, lakini nijue mwelekeo wako ni upi. Sio kwa kuwa useme kuwa mimi sisimami na msaidia mtu, at the end utakujalia kama hivyo unavyosema, hati mtu sasa hivi utaenda na wewe sokoni, wakati ukipata mtu haumuoni. Lakini nasema mimi ni imani ya kiongozi. Na kiongozi amepata mpaka kesho yuko ground na yofanya kazi na wananchi. Sasa mimi nimewaambia chagueni kiongozi bora, si bora kiongozi. Alafu unajua kuna hii mambo na mirengo. Kwa kuwa Hussein yeye yuko mrengo fulani ambao utosa sote, mimi sitaki kujua hata kama ni maembe napiga 6 sijui kuanzia suti, viatu, soksi mpaka nini mpaka suruali. Mimi nawaambia kitu kimoja vijana, mambo na 6 yameishwa na wakati. Wewe kama Hussein unafanya kazi, wewe fanya kazi kihaki lillahi. Wananchi akikuona hata kama una independent huna pesa, wananchi watajua kweli jamani mchapaji kazi, hana pesa maneno mazuri. Zaka kaja kama maskani akatupa akatuambia kwa mfano hivi, mimi sina pesa lakini nendeni mahali fulani kuna pesa zatolewa, ama twendeni mahali fulani nikuombe msaada kupitia mtu fulani, na pengine msaada huo ukafaulu. Unajua vijana hivyo kuwashika vijana na maiti kwanza mara moja, alafu kitu kingine maiti ndio wanakula na vijana na sisi kina mama, na ndio tunajitokeza kwa hili. Mimi kitu nawaomba safari hii, sio kwa kuwa useme watu wako ankuja kwangu, ankuja ambia nendeni ukamshike yule mama nje yule, mzomeni, nasimama naongea juu ya jukwaa, mwanze kunizoma. Hiyo kasumba hiyo vijana iondoeni, na natija yenu itapatikana, mtaheshimika. 2022 at least mje bungeni muwe wingi, hata kama vijana na kina mama akiwa wengi, wazee kidogo wakapumzike, hiyo natija itapatikana. Shukrani, nawapongeza sana.
Shukran sana MJ, shukran sana MJ. Unasikia? At least.
MJ amezungumzia siasa za mirengo, siasa za chama, mambo ya six piece.
Eh? Ehe.
Sasa hivi watu wengi wameanza kutangaza ile misimamo yao kwamba mimi nasoma na chama fulani, mimi naunga chama fulani mkono.
Yes.
Je, wewe mwenzetu uko upande gani?
Mimi mambo ya mirengo saizi siwezi nikakubali, ama siwezi nikasema kwamba watu saizi waanze kujipanga kwa mirengo. Ile mambo ya six piece saizi tunaona kuna UDA ile bottom up approach, alafu kuna hii 6K. Hizo maneno saizi tuache. Ukweli wa maneno ni tuangalie mtu ambaye ataenda atakuwakilisha, kama ni bunge la county ama kama ni national government. Hiyo tuangalie mtu, tusiangalie mambo ya vyama. Yaani ndio maana unaona amesema kwamba hata kama ni maembe, yaani hata kama ni chama cha maembe. Mimi sikudanganyi ndugu yangu. Mimi saizi siongelei kuhusu mambo ya chama, siongelee kuhusu nini. Mimi ndugu yangu naenda kama mimi na natengeneza ground yangu kama mimi, siuzi sera ya mtu yoyote, nauza sera yangu. Maana najua nikiwa na ile ground yangu ile ile mimi kama independent kwanza ndio itatoboa haraka. Mambo ya kwamba niende kwa chama nilipe sijui 50,000 ama nilipe 7,000 kisa na maana ni register kama mwanachama ndo niingie kwa nomination ya kazi gani na ground yangu iko vizuri. Nikibwagwa kule nitakuwa nishaumia. Mimi naenda kwanza, mimi nasema hivi, naenda independent kabisa, ndo kwanza hiyo Gbaba ndio itoe kama logo yangu yani, ushaelewa? Kwa sababu kule mtaani tayari unajua mimi ni Gbaba. Hiyo sio itakuwa kama logo, yani naenda kama mimi ndugu yangu.
Lakini lazima kuna kile chama ambacho unasema kwa mfano after kuchaguliwa unakubali like sera zao
Hakuna kama hiyo. Kwanza ukiingia na chama bungeni ndo unasikiza wale wazito kule juu wanasemaje. Mimi nitakuwa nasema kama mimi kutetea yule mwananchi wa kawaida. Nitasimama mimi kama mimi na nitaingia independent. Acha nikwambie kweli.
Lakini Hussein, kuna wale ambao wanasema kwamba ni sawa, mimi niko independent, lakini ugavana huyu tuenda na yeye.
Naam.
fulani, kama ni rais ni fulani.
Kama wewe ni independent ndugu yangu, usiangalie mambo mengi. Ng'ang'ana na zile sera zako kwanza. Kwanza kama mimi kwa mfano saizi mimi nasema sina pesa. Kama baiskeli sina, ni pikipiki ndo sana. Ushaelewa? Mimi kwanza bana, kama nikupelekwa ground kwa sababu nishatembea, Wadi ya Makena nishatembea, huo ndo kweli. Na waga napewa majamaa zangu ndo wananisupport kwamba bwana saizi kuna meeting mahali fulani tunaenda. So hiyo pikipiki pia kama ni ya mtu tumechukua boda boda, lazima ikifika jioni ndo unamlipa kwa sababu lazima pia apeleke familia. Ushaona? Lakini sasa tukisema mimi nasimama saizi niseme kwa mfano Kwale County niwe nauza sera za Boga ama nauza sera za Achani, ndugu yangu nikianza kusema vile kuna mtu anampenda Boga na kuna mtu pale bado ni wa Achani na pale pale bado kuna mtu ni wa Benjamin Tayari na pale kuna mtu bado ni wa Simon Beja. Ushaelewa? Mimi nikisema nasimama na Boga, ndugu yangu yule na mimi nataka bado kura yake yule mtu wa Achani. Ushaelewa? So utapata mimi ndugu yangu siongei mambo ya governor yetu kwa vile yuko huku, no. Naongea mimi kama mimi na sitataja sera ya mtu. Kama kijana, kwa sababu nikitaja pale itakuwa ni pressure. Itakuwa ni pressure ndugu yangu.
Na hautaki pressure.
Na mimi sitaki pressure. Mimi nauza sera zangu ground na mimi natembea kama mimi.
Wacha tusikie upande wa jumbe. Naona Patrick mmoja anasema shikilia hapo hapo kijana, maono yako mazuri kabisa, shukran sana. Bishop Bernard Kamanza anarudi tena anasema Gbaba anazungumziaje hili swala la ajira especially kwa county? Tunaambiwa kuwa ma MCA wanapewa majina nafasi ama wanapewa majina nafasi ya majina ili kupewa direct job. I think alikuwa anauliza maswala yale ya kwamba kama pengine kuna vacancy imetokea, unaambiwa unapigiwa simu,
Naam.
Fulani.
Mheshimiwa Hussein vipi? Nipatie majina ya watu watano kwa sababu naona hapa kuna nani. Sasa na wewe unaingia unatafuta wale watu wako ambao Omar Mazira alikuwa mtu wangu wa ground, we kibarua ndo hichi. Yaani ajira ni kama ya kutafutiana. Je, unalizungumziaje swala hili?
Ndugu zangu, huo ni ukosefu wa kuwa na roho ya wazi na kusaidia ukiwa pale kama kiongozi. Kiukweli ni kwamba zipo kaunti nyingi ambazo kazi hutoka kabisa, lakini sasa zile kazi hata ukaenda interview ni formality. Lakini mtu mwenye hajafanya interview ndo atakuja kwa kazi, na si eti hawana vigezo kwamba jamaa kama ni papers wako nazo ndio maana ameenda mpaka interview, amekuwa shortlisted. Lakini utaangalia big number ya wale watu ambao wanakuwa shortlisted sio wanaofanya kazi kwenye zile ofisi ambazo zinahitajika. So hiyo kusema leo kweli ni kwamba unaona hizo mambo za kupigiana simu zipo, kwamba kuna nafasi hii haitaki vigezo vikubwa, mpigie. Lakini mimi nasema hivi, saa hizi miaka ijayo, ndugu zanguni, mambo haya hayatakuwa. Kwa sababu ya nini? Lazima muwe na ugavi sawa wa kazi kwa vijana ama kwa watu ambao hawajiwezi, muwe na ugavi sawa. Lakini hilo lipo kweli. Lakini sasa endapo pale bungeni, kama ni bunge la kaunti, kutakuwa na mtu vocal ambaye hataki haya mambo kama haya, ndugu zangu, si mambo yatabadilika. Ama kama wewe ukienda kupata unasema kumbe huku kuna hivi na hivi, ukianza kuyamwaga wazi, ndugu zangu watarekebisha. Kwa hivyo hizo mambo zipo, lakini zinataka mtu ambaye yuko wazi kwamba a raise hizo issues, na hizo issues zikiwa raised, mtu atashikwa na haya, atakuwa wapigi simu, wanatoa hizo kazi. Kwa sababu ziko kazi za kufagia ambao watu hawakusoma, ziko kazi ambao unafungua mageti tu, zipo haya kazi za hizo za ECD, watu si wanaajiriwa kazi, lakini utapata mtu anakuambia bwana, mimi nili apply hizo kazi mpaka nimechoka, na alisomea ECD na ECD ziko nyingi, lakini utapata hiyo kazi pia kuipata mpaka uwe na channel. Channel gani? Na mtu ni uwezo kwamba amesoma. Kama amesoma mpeni kazi, si lazima awe uncle yako, si lazima awe nani. Lakini sasa Ni uongozi uliopo ndani ya roho. Je, ndugu yangu, upo kusaidia mtu wako ama upo kusaidia watu wote? Hilo ndio swali lazima kwanza tujiulize.
Viki Tumo anasema tuko pamoja sana na sera zako Bazu, shukran sana. Tony yule Zendera anasema niko tuned nikiwa Hidden City. Jibaba azidi kutembeza injili yake ya OMCA. Shukran sana, shukran sana. Naona dakika zinasalia 5 kupitia kutimia mida ya saa 12. Unakumbuka wakati ama ile mida ya saa 12 habari kamilifu itakuwa inakujia. Lakini tukimalizia malizia tuko haraka kwa sababu naona muda nao, sijui ni kwa sababu tumeanza kuchelewa ama ni vipi. Naona muda umeruka sana.
Mbona umeenda haraka sana kweli?
Lakini ndio hivyo. Ndio hivyo, pengine siku nyingine tutakuwa na muda mwafaka zaidi. Pengine tu kauli yako kwa vijana na kauli yako kwa watu wa Makina pengine tunapoelekea mwaka 2022 ni gani?
Naam.
Kwa haraka.
Ushauri wangu kwa vijana, kwa sababu mimi ni kijana ambaye bado sijafikia miaka 35, so bado niko vizuri zaidi ya kijana. Kiukweli ni kwamba vijana tuungane, tushikane mkono, na endapo kuna kijana ambaye saizi ashajitokeza ama anataka kujitokeza, asiwe muoga. Ndugu zangu, twendeni nalo hapa mahali kule bungeni, venye amesema ni Maisha yule kwamba hebu tujaribuni, twendeni vijana kule bungeni tukawatetee vijana wenzetu wenye wapo. Kama ni wazee, kama ni kupungua wapungue kule, kwa sababu sasa kama kuna mswada wa kijana na kule tumechagua wale wazee wote, ndugu zanguni, mswada wa kijana utapita pale bungeni na hakuna kijana hata mmoja.
Au.
Kwa hivyo ni tupeleke vijana tuone kama miaka ijayo vijana tutakuwa wapi. Yes, watu wangu wa Makina, ndugu zanguni, Jibaba nipo imara, hakuna project yoyote, yani mimi nipo imara kama jana. Na niko strong kama mjuavyo. Mimi bwana si muoga. Mimi hapa sununui. Na nipo ground na nitakuja ground kueneza sera.
Alright.
Shukrani.
Naam.
Shukran sana, shukran sana Hussein Mgandi Jibaba ambaye naona pale jaribu tu kutambua wale ambao pengine wameingia kuchelewa. Naona Steven Ngoi pale anasema niko tuned Jibaba, azungumzia swala zuri zaidi. Victor anasema mwambie Jibaba uongozi kwa vijana na hata wazee. Anasema asisahau asiwabague. Shukran sana, shukran sana. Naona dakika zimesalia 3 peke yake, muda nao unazidi kutupa kishogo kwa sababu chumba cha pili, chumba cha habari na tayari wako angi kabisa kuhakikisha kwamba wanakujuza. Shukran sana Jibaba kwa muda wako.
Naam.
Najua ilikuwa short notice, lakini ukasema wacha pia nifike kwa sababu vijana ni sisi kwa sisi, tuone ni vipi tutajaribu kuelimishana kama vijana na tuone tunashika njia gani.
Yes. Shukran, shukran ndugu yangu. Ndugu zangu, acha kwanza nitoe shukrani zangu kwa wasikilizaji ambao washanisikiza, wenye wametoa maoni yao. Nimeshukuru sana na nipo ndugu yangu. Endapo kuna wakati mwingine pia utakuwa ndugu zangu, kaa huru, mimi nipo. Nipo kwa ajili ya kwamba unajua sasa tukisema ukweli ni kwamba vijana pia tutaamka.
Kabisa.
Yes, kwa hivyo nimeshukuru sana Radio Salam, mbarikiwe sana.
Shukran sana, shukran sana. Salma, chochote?
Labda tu nisome comments za Facebook. Naona Mkuu Shilinde Gazungu anasema anatupata akiwa maeneo ya Simiyu. Judy Ngongore anasema anatupata akiwa raundi Changamwe kwa njia murwa kabisa. Ril Kajinga anasema tuko pamoja kutoka Kwale Golini. Asante sana.
Naona pale kuna mwingine anasema asalamu alaikum, anasema namtakia siku njema. Mwanangu Salim Dindo anasema ujumbe tupendane kwa ajili ya Allah, shukran sana. Anasema ni shabiki mpya huyu kutoka maeneo ya Likoni. Anasema mimi ni Mama Hija kutoka maeneo ya Likoni.
Okay.
Yes, shukran sana kwa wale wote ambao wametumana jumbe zao, ambao pengine wamepiga simu, ambao pengine wamepiga simu lakini kwa bahati mbaya sikuweza kupokea simu zao. Tafadhali mniwie radhi. Kesho pia ni siku nyingine pia tutaangalia muda mwafaka zaidi, tuone ni vipi tutakuwa tunazidi kusemezana. Kumbuka imekuwa Utepe Drive kuanzia ile mida saa 10 hadi sasa, naona tayari muda dakika 2 tu zimesalia zikiwa ni zetu hapa ndani ya studio. Kwa hivyo itakuwa vyema zaidi tukusanye vilivyo vyetu, tufanye nini? Tuchomoke. Na ndio maana leo tunasema maasalam.
Maasalam.